Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mtola Mtaula, ni mkurugenzi wa Rafiki wa Ndoto Foundation, lakini pia nyuma ya kamera yuko Mohamed Banka, mratibu wa Rafiki wa Ndoto Foundation, lakini pia tukishirikiana na Sifa 5 TV kukuletea maudhui yote ya Rafiki wa Ndoto. Yes, lakini pia leo tuko hapa nyumbani kwa mama mzazi wa Abdulamani, yule mtoto na video zake zinaenda sana, tunafanya naye charity kumsaidia vifaa vya shule na mahitaji mbalimbali, kama mlivyoona video zake za mwanzo akiwa shule, anaenda shule na yebo, anaenda suruali moja, shati moja. Lakini kiukweli leo tumefika nyumbani kwao na kuweza kumkabidhi Abdulamani madaftari. Madaftari alianzia na mawili, tumemkabidhi madaftari yote leo yameenea madaftari 9 na mengine yanakuja baadaye atakuwa 12, atapata madaftari 12. Lakini pia tumeahidi kumsaidia mabegi, viatu na vitu vingine. Mama, asalamu alaykum.
Wa salaam.
Hebu jitambulishe kwa Watanzania wakujue majina yako ni nani?
Mimi naitwa Hidaya Hamisi Halfani, ni mzaliwa wa Kigoma, naishi wilaya ya Chalinze, Bagamoyo, Miono.
Hebu tupitishe kwenye station kidogo au story kidogo ya Abdulamani. Kwa nini umejitokeza hadharani kutuomba sisi vijana au mbalimbali kwa ajili ya Abdulamani asaidiwe? Kati ya Abdulamani na wadogo zake ungesema wasaidiwe mtu mwingine. Kwa nini Abdulamani ndo awe wa kwanza kusaidiwa kwenda shule?
Abdulamani ni mtoto wangu wa kwanza katika watoto wengine ambao ni watoto wadogo. Mwenyezi Mungu amemjalia amefaulu shule, na mimi kama mama napambana ili kuona mwanangu amekaa katika hali nzuri, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo amefikia umri wa kuwa kijana sasa, maana amefaulu shule kidato cha kwanza, atazidi kuendelea kuwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu atamkadiria katika hali zingine za mbele huko. Kwa hivyo ndoto zake ni muhimu sana, kwa sababu yeye ni jahazi, ataokoa ndugu zake au wengine ambao ni wadogo, kwa kuwa yeye ametangulia, aliyetangulia akatangulia. Kwa hiyo acha atangulie, Mungu anaweza akaonyesha mkono wake kwake yeye pale ambapo atakapokuwa amemfikisha kwa mapenzi yake.
Tunashukuru mama, umesema maneno makubwa sana na mazuri, lakini pia hebu tuambie pia Abdulamani, ulivyosikia Abdulamani amefaulu kwenda form 1 kutokana na maisha haya, kwako ulipokeaje hiyo habari? Kati angali wewe ulikuwa umesema maisha magumu hayawezi kwenda hivyo, lakini pia kutoka Kigoma mpaka huku Miono mpaka kusoma Masimbani, hebu ilikuwaje mpaka mnyinyi mmefika huku?
Mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam na Dar es Salaam nimepitia changamoto nyingi. Kuna wafadhili ambao walikuwa hata wananifadhili, maana nilikuwa na mume lakini nilikuwa nalipiwa kodi na watu. Mume alikuwa hanilipii kodi, hanipi hela kula, nahangaika. Nimeuza ice cream Bakhresa, Watanzania wengi wameniona barabarani mimi Hidaya na wengine wananifahamu. Na nimeteseka sana katika maisha yangu mpaka leo kufikia hatua mwanangu niliyemzaa wa kwanza amefikia kidato cha kwanza. Naomba Mungu hiyo nafasi aliyotupa azidi kuipepea iwe kubwa zaidi, ili iwe mwangaza katika maisha yetu, lakini tunahitaji msaada zaidi, maana hata kula ni shida. Kwa hiyo huyo mwanafunzi atapata madaftari, lakini kama atakuwa na njaa tumboni, akirudi nyumbani, "Mama, mimi sina chochote." Kwa kweli ni kazi sana huko darasani kusoma ikiwa ana njaa hajakula. Maana mimi mama sina kazi, sina chakula, nahangaika na nimepitia misukosuko, napitia misukosuko mikubwa kiasi ya kwamba ni imani tu ya Mungu ambayo inanisaidia mpaka sasa, na ushika moyo wangu nasema Mungu yupo, atafanya, watu wapo, nazidi kuomba misaada, napita huku na kule ili kuona Mungu anafanya nini, maana nikikaa ndani hakuna atakayejua kama mimi nina shida. Lazima nitoke niwaambie watu kwamba mimi nina shida na ninahitaji msaada ili niweze kusaidiwa. Maana naamini kabisa kwamba watu wa Mungu wapo wenye imani zao ambao Mungu amewajalia wenye mioyo ya kutoa, maana si wote ambao wanatoa, wapo ambao wanavyo, lakini kutoa ni kazi.
Kama tulivyosikia jamani, mama yetu, mama yake Abdulamani, kiukweli hisia nazo zinakuwa kali, lakini familia imejawa na maumivu, majozi, vidonda. Lakini pia tunaomba Watanzania wenzetu, ndugu na jamaa na marafiki, kupitia hii foundation yetu ya Rafiki wa Ndoto, sisi jukumu letu ni kwenda kuwashika watoto wadogo wenye mazingira magumu, lakini pia tunakutana na changamoto mbalimbali, sio watoto tu, mpaka wazazi, familia nazo zenye mambo mbalimbali.
Kwa hiyo kama alivyosema mama, tukimpa mtoto huyu shule vitu vyote, akienda shule lakini akirudi nyumbani chakula nini kama hakuna itakuwaje? Kweli tunajua elimu lazima upate na sehemu ya kula, ulale pazuri ili upate elimu bora. Lakini Abdulrahman vitu vyote vitatu hivyo anavipitia: shule mazingira magumu, hana vitu, lakini nyumbani sio pazuri, pakulala sio. Ikumbukwe mama yetu huyu ni mkazi kutoka Kigoma, kufika mpaka huku ni Mungu tu, imetokea tu anafika kujikusanya. Lakini pia Abdulrahman amesoma shule ya msingi Masimbani, walikuwa Masimbani muda mrefu pale mpaka anamaliza, mpaka leo kuja Miono hapa, wamekuja kuomba msaada na kujishikiza kwa watu majirani. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wenzetu, tunaomba ndugu zetu, kila mtu mwenye namna yake yoyote apaze sauti hii kwenda kuwafikia malengo ya kijana wetu Abdulrahman ili aweze kwenda kuikomboa familia yake. Abdulrahman muda wote anasema natamani nisome niishike familia yangu, natamani nisome niwe mwalimu kwa wengine. Kwa hiyo hivyo vitu viwili kwa Abdulrahman tuvishike sana. Tunaomba ndugu na jamaa, viongozi wetu mbalimbali, tunawaomba msaada. Sisi vijana hatuwezi peke yetu, kupitia nyinyi wadau wetu, baba zetu, ndugu zetu, tutieni mkono kwa ajili ya familia hii ili tuweze kuikomboa. Lakini pia mama amesema amefika mbali, kama si leo tunawekeza kwa Mungu tunakikuta nacho. Kwa hiyo kama wewe unaweza kutoa hapa duniani, lakini Mungu pia anakupa ndani yake. Mama, sisi kwa niaba ya Rafiki wa Ndoto Foundation kupitia na nani Sifa 5 TV tumesikia hizi habari na tutazipaza sauti na msaada wote wa kijana wetu atasoma vizuri, atapata kusoma na atapata kwenda hostel kwenda kukaa. Mtoto amesema kama itatokea mtu kumpeleka kumdhamini akakae shule, kwako mama umepokeaje hiyo?
Mimi nafurahi sana na hiyo nafasi nilikuwa naitaka, lakini kwa kuwa sina pesa sikuweza kufanya, lakini naitaka hiyo nafasi kwa sababu mtoto anakuwa anatulia, anaangaliwa na walimu muda wote na masomo yake yanakuwa kwenye uweledi, kwa sababu anakuwa kwenye utulivu, kwa sababu mtaani kuna vishawishi vingi. Bora mtoto akae sehemu ambayo ina uangalizi mkubwa wa elimu.
Safi, tunashukuru kwako baba yetu mkuu wetu wa shule ya Kikalo Sekondari, mzee wetu Kahabi. Nadhani hii video popote ulipo unapoiona na unapoisikia, mzee wetu tunakuomba, tuko lazi, tuko chini ya miguu yako, kama ulivyotusaidia vijana wengine wale wengine zaidi ya 10, tusaidie na huyu Abdulrahman kuwa sehemu ya vijana pale hosteli, ili ndoto zake zikaenda kutimia pale shule. Atakutana na makundi mbalimbali, atakutana na wenzake mikoa yote, vijiji vyote, watakaa, watajadili, watasoma muda wote, iwe darasani iwe hosteli, watapata kujifunza kwa pamoja. Baba yetu Mheshimiwa Mbunge Ridhiwani Kikwete wa jimbo la Chalinze, mbunge wetu shupavu, hakika umetushika mkono kwa watoto wengi tulikuwa tumekuletea, na huyu Abdulrahman, Mheshimiwa mbunge, tunaomba juu chini tushike mkono na huyu mtoto wetu huyu Abdulrahman aende kutimiza ndoto zake za kuwa mwalimu. Anatamani kuwa mwalimu, lakini maisha ya nyumbani yani yapo bado yapo duni sana. Tunatamani kuwa sehemu kwenye hili. Kwa hiyo na watu wadau wote mbalimbali, ndugu zetu wakili msomi kutoka Kenya na wengine wote wanaona video hii, tunaomba kwa pamoja mtupush ipushi iweze kwenda, Abdulrahman aweze kwenda kusoma. Sisi hapa tumeishia hapa, lakini pia wakati mwingine tutakuletea maudhui yote ya mama Abdulrahman na Abdulrahman shule kapataje na amefanikiwa vipi, tutakueleza. Usikae mbali na Sifa 5 TV na usikae mbali kwenye peji zetu za Rafiki wa Ndoto, Instagram, TikTok na Facebook na magrupu yetu. Asante sana kwa yoyote atauguswa, kwa yoyote atauguswa kwa namna yote akiona video hii, basi namba za simu hizi hapa zinapita chini hapo, ziangalie 783 09 20 48, lakini pia namba zitapita chini hapo, nyingi zitapita, utaona hizo namba, basi utaweza kuchukua na ukapiga simu. Ona, tuambie muda wote uko wapi, sisi tutakufika. Uwe una kitambara, una buti, una begi, una godoro, una chochote kwa ajili ya Abdulrahman na kwa ajili ya mama yake Abdulrahman. Abdulrahman na dogo zake. Kwa hiyo naomba watu wote, asante sana. Mimi Mtaula Mtaula ni mkurugenzi wa Rafiki wa Ndoto, nyuma ya kamera Mohamed Banka, mratibu wa Rafiki wa Ndoto. Asante sana. Sifa 5 TV. Shalom.